Yes, bwana, hii ni Bongo Media. Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Bwana, kubwa kuliko ni kwamba mambo yanayoendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko mtandaoni, hususan Instagram, mambo yamewaka moto. Na yamewaka moto kwa nini? Basi nitakueleza hapa A to Z, jambo ambalo linafanya mambo yaweze kuwa mengi, muda ni mchache. Bwana, dada yake na Diamond Esma Platnumz ameweza kumjibu mzazi mwenzake ambaye tunamtambua wote kwamba ni Pettimani Wakuache, babake na Bibi Taraji. Hivyo ameweza kumjibu vikali na mambo yapo mengi sana ya kuzungumza. Sasa moja kwa moja naweza nikasema tuanze kuzungumzia hapa kwa wewe ambaye bado ulipitwa na jambo hili au ulipitwa na kile ambacho alikizungumza mzazi mwenzake na Esma, kwa maana ya Pettimani Wakuache. Pettimani alizungumza kwa upande wake, na hivyo alikuwa anazungumzia ishu ya yeye kukosa kuweza kumuona binti yake ambaye aliweza kwenda huko shuleni, kwa maana kwamba kumtembelea shuleni na kuweza kumkabidhi baadhi ya zawadi. As you know kwamba jana ilikuwa ni siku ya wapendanao, Valentine, na hivyo si kwa ajili ya wapenzi tu, unaweza ukaonesha upendo wako hata kwa mtu mwingine ambaye unampenda, mtoto, wazazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo Pettimani yeye aliamua kupeleka zawadi kwa mtoto wake. Sasa amezungumza nini Pettimani Wakuache? Na nukuu hapa anakwambia, upendo wangu kwenu ni mkubwa mno. Akawatagi watoto wake Baby Taraji Wakuache pamoja na Petit Junior, huyu ni mtoto wake mdogo ambaye tunamtambua hivi karibuni. Nafurahi, anasema hivi, nafurahi mnajua kumuumiza mtoto au kuzuia nisimuone mtoto sio dawa, itawaletea shida baadaye. Akaendelea story hapo, maana yake sana tuelezea nini ambacho kimemsibu. Juzi nilijaribu kuweza kumpelekea binti yangu, mtoto wangu, zawadi shuleni kwake, ila niliambiwa kuna maagizo maalum kutoka juu na siwezi kumuona mtoto ambaye ni binti yangu Taraji Ahmedi, ila niliomba sana bila kupata nafasi katika shule ambayo anasoma. Akaandika pale shule ambayo anasoma, na hivyo hatutaweza kuisoma kwa sababu za kiusalama zaidi. Shule nilitafuta mwenyewe, ila niliacha zawadi pale pale Taraji getini kwa mlinzi kwamba atakapotoka basi atazipitia na atapewa. Lakini kesho yake kupitia kwa mwanangu Yuzo Brand alinipigia na kuniambia zawadi zangu nilizompa Taraji zimerudishwa kutoka kwa mama mtu. Nilizipokea na nimezipokea tena kwa mikono miwili na nimeenda kuzihifadhi home, atakuja kuziona siku nyingine. Story itaendelea, aliendelea hivyo. Lakini kutokana na comments mbalimbali za watu, bado watu wengi sana walikuwa wakizungumza na kusema kwamba mbona kama kisheria na kihaki hivi unayo nafasi ya kuweza kuwa na binti yako kumuona, sasa inakuwaje unazuiliwa? Alikuja tena Pettimani Wakuache akaandika kwamba kila kitu nitakizungumza hapa hapa mitandaoni. Anakwambia hivi, msipende kuingilia vitu au kuingilia mambo msiyoyajua jamani, mna comment hamjui, mimi sio fala, hakuna sehemu sijawahi kwenda juu ya hili jambo au swala la huyu mtoto kumuona. Haki yangu, hata baba akiwa chizi anaruhusiwa kumuona mtoto wake. So kesi ipo tangu mwaka 2019, nimekuwa nikizuiliwa kuweza kumuona binti yangu na hakuna sehemu sijafika juu ya hili swala. Anakwambia ustawi wa jamii amekwisha kwenda, polisi Tanzania amekwisha kwenda, polisi Mbweni, polisi Oysterbay wanajua hili swala, na so msione naandika Insta mkajua na kurupuka. Kuandika naandika sababu najua ninachokifanya. Naomba serikali iingilie na itoe msaada juu ya hili, sababu nina haki ya kumuona mwanangu. Hilo tu. Hapo ndipo ambapo alikuwa ameandika Pettimani Wakuache ambaye ni mzazi mwenzake na Esma. Sasa leo hii naweza nikasema imekuwa ni jambo jingine tena. Esma amekuja na waraka mrefu kidogo na yeye amejibu, kwa sababu hii inaambiwa kila mmoja ajitetee kwa namna ambavyo anajua. Ujue kiserikali pia huku Instagram watu wanakwambia kuna uongozi wake, na kama ambavyo tunajua kuna DC wa Insta na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo mashtaka yanayoendeshwa Insta lazima yajibiwe huku huku Instagram. Je, dada yake na Diamond anajibu anasema nini? Ni kuna picha hapo nimekuzungushia kwenye duara hiyo inamuonesha Esma akiwa na binti yake akiwa mdogo kabisa. Anakwambia hii picha nimepiga nyumbani kwa Nasibu baada ya kufukuzwa na mwanaume niliyezaa naye na kunitupia vitu vyangu nje. Aliambiwa achague kati ya mimi au mtu aliyekuwa naye kipindi hicho. Alimchagua huyo mtu, na kwenye kipindi juu alienda Kunikashfu na taraka juu, kwa maana ya kwamba kipindi hicho wakati amemzalisha dada yake na Diamond, huyu bwana Pettimani yeye bado aliweza kuwa na mtu mwingine, na hivyo akambullshit dada yake na Diamond, na akaenda kwenye kipindi anakwambia akamkashfu na hivyo kumpa talaka. Sasa mtoto alikuwa na miezi 3 tu jamani. Nakumbuka hapa nilikuwa sina hata mia, sina maziwa ya mtoto, sina pampers za mtoto wala nini. Mwanaume unampigia simu, unahitaji vitu vya mtoto, anakuweka loud speaker, anacheka na watu wake, au la anakuchezea anavyotaka, then anakupa hela and then ukiondoka nyuma anakutukana na matusi ya kutosha kwenye mitandao ya kijamii, anakuzungumzia vibaya. Nilipiga moyo konde nikiamini kwamba ipo siku mambo yataisha na kujiuziaga vimafuta vyangu. Nakumbuka nilianza na chupa 5 tu na ilinichukua mwezi mzima kuweza kutoa au kupata wateja wa kuwauzia hizo chupa 5. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo hii nimeweza kusimama kibiashara, nafanya vizuri, naweza kuwalipia watoto wangu ada katika shule kubwa. Lakini leo hii mtu anakuja na kuanza kuzungumza, anakwambia kuna wakati mwanaume unaamua kurudiana naye si kwa sababu unampenda, unajua kabisa maybe amechange, amebadilika, na mnaweza mkafanya na yeye akawa amejua majukumu yake kama baba, lakini unaona wapi, niliamua kuweza kuishi ambavyo nataka, lakini mambo mengine leo hii naona yanakuja hivi. Jamani, moja kwa moja naweza nikasema ni story ambayo inasisimua kidogo. Sasa ukijaribu kusoma pande zote mbili, kiukweli unashindwa kujua wapi ambako mtu anastahili kusimama sasa ili aweze kuzungumzia vizuri hili jambo, kwa sababu dada yake na Diamond anakwambia alitupiwa vitu mtoto akiwa na miezi 3 tu, na Mwamba alikataa kabisa. Lakini leo hii Mwamba anakuja na kusema kwamba amezuiliwa kuweza kumuona hata mtoto, na anakwambia hata baba akiwa kichaa, lakini bado mtoto anahitaji kuweza kumuona baba yake, na mambo mengine yakawa yanaendelea. Jamani, hili sakata naweza nikasema ni kubwa. Sasa hapa anakwambia kuna kipindi pia mambo yaliwahi kuwa hivi, wengi wakasema kwamba mshikaji aliamua ku move kwenye kutoka kabisa na hii familia, akaamua kuingia upande wa pili, kuingia kwa maana kwa upande wa pili wa ambao Diamond Platnumz wale ni wahasimu wake, na hayo yote alikuwa akiyafanya huku akijitambua kabisa na kuamua anajua kwamba anachokifanya, lakini mwisho wa siku unaambiwa haya ndo matokeo yake. Sasa sijajua ukweli ni upi na lipi ambalo sisi tuliamini. Sasa kwa sababu wanatuambia kesi zote tayari zipo wa hali husika, maybe tuwe wapole ili tuje tujue nini ambacho kinaendelea. Nikasema moja kwa moja jambo hili unajua ni kubwa, na hivyo wengi pia wamekuwa wakiface challenges kama hizi, so kuna namna ambavyo wanaweza wakatueleza kwamba wao wamekuwa wakitatua vipi changamoto kama hizi, kwa sababu mambo kama haya ya kifamilia nowadays yamekuwa mengi na pia vile vile yamekuwa yakileta changamoto nyingi sana. Anakwambia Esma kwamba aliamua kumove on na leo hii ana furaha na watoto wake, maisha yanaendelea, so yeye hafikiri. Nini maoni yako kwa upande wako? Bila shaka usisite kabisa kuweza kuzungumzia jambo hili, bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.